Naam, napitia baadhi ya rafa zenu hapa. Adura Van Sami, sijui alienda wapi, alikuwa ni shabiki mkubwa sana wa Zilizala Viwanjani, mchambuzi pia. Anasema sisi kama United tunahitaji, sikujua kwamba ni shabiki wa Man United huyu Adura Van Sami Somo. Anasema
Amerudi leo, si ameona kocha wake akipewa kocha of the month. Amerudi.
ndio maana amerejea. Anasema sisi kama United tunahitaji tu sare, si kupoteza, sababu tumwachia Basel points 3 na idadi 4 juu ya mabao. United 12 plus 8 goal difference, Basel 9 plus 4 goal difference. Msalimu Hassani, tena tuko na debi Jumapili. Adura Van Sami leo na credit. Anjaza simu yangu na
Ah, kakopa.
Nilikuwa nafika wapi? Odipo George, 30 Ash anasema Bayern Munich. Mbiti anasema PSG itampiga mtu. Michael Siambe anasema kusema ukweli leo PSG itaokota ndani mara kadhaa. Philip K Yegon anasema Bayern Munich ni moto wa kuotea mbali, ni kiboko yao. See you there. Bayern 3 PSG 1. Aluoch anasema PSG wako form. Akim Evans anasema Bayern. Frederick 243 anasema PSG. Anthony Mweki anasema draw. Wanjohi anasema PSG is better than most. Naam, tuangazie basi wafungaji bora katika michuano hii ya klabu bingwa bara Ulaya. Je, nani ambao wanatamba katika kucheka na wavu? Naam, wafungaji bora wa klabu bingwa bara Ulaya. Tararara, tuanze somo wafungaji bora wa, bila shaka lazima huu bwana awepo bwana.
Na angalia, wanasema kwamba kuna mechi za kirafiki, kuna mechi za kufuzu kombe la dunia, kuna mechi za Euro, lakini kitu ambacho mfanya sana Ronaldo alama nyingi, akawa akashinda tuzo ya mchezaji bora kama ambavyo tumeona miaka 4 nyuma, ni klabu bingwa barani Ulaya.
Klabu bingwa bara Ulaya amefunga mchezaji wa Real Madrid.
Naam. La Liga hajaanza vizuri.
Hajaanza vizuri.
Lakini angalia klabu bingwa bwana.
Lakini klabu bingwa bara Ulaya amecheka na wavu mara 8. Naam, tuendelee mbele. Mchezaji Cristiano Ronaldo huyu kutoka Ureno akakuja ligi ya Uingereza, sasa yuko ligi hiyo ya Uhispania. Naam, Neymar Junior Santos huyu mchezaji mmoja wa wachezaji wazuri sana, yeye ndiye ambeba klabu hiki cha PSG mabegani. Amefunga hadi sasa mabao 6. So tutamzungumzia huyu bwana, tutamzungumziaje? Kuna mengi ambayo
Na kama ipo nafasi na mwaka wa yeye kuwa mchezaji bora duniani yaelekea ni mwaka ujao, manake sasa pale PSG yeye ndio anatamba, na nasikia labda ni njia anaitumia kwenda zake Real Madrid. Na angalia Neymar, nasikia kule kwao vita yeye na kocha ni kwamba kwenye ligi ya pale nyumbani anachagua ni mechi gani za kucheza, kama ni Monaco, Marseille, hizi ndogo anaambia hizo mweke Cavani.
Naam. Mweke Cavani, naam.
Lakini klabu bingwa anamwambia kocha, mechi zote nitacheza. Unakumbuka mechi ya juzi dhidi ya Celtic alifunga goli tamu.
Na so mnukatize kidogo, manake baadhi ya hawa vigogo wachezaji kusoma katika mitandao ya kijamii waambiwa kwamba Neymar anaamua mimi nitacheza na huyu kocha, we mchezeshe huyu, mchezeshe huyu, wa huyu bwana muuze. Messi ana ushawishi mkubwa sana Barcelona bwana, mpaka kocha.
Unakumbuka juzi akisema msinunue Ozil. Ushapata? Na iliwahi fanyika na ilikuwa ikifanyika katika mataifa ya bara la Afrika. Unakumbuka Super Eagles, kina Okocha, kina Mokachi walikuwa wanapanga, kina Olise walikuwa wanapanga vikosi. Ukiangalia Neymar, Hasani, wewe ukiwa kocha wa Neymar utamwambia nini? Mwanzo anacheza viwango vya mchezaji bora duniani. Pili, ni mchezaji ghali zaidi duniani. Tatu, mshahara wake na wewe kama kocha ni mara 10 zaidi ya wako. Wewe utamwambia nini? Ulikuwa unaiona hapa Harambee Stars wakati wa Oliech, sema pole pole.
Sema kwa upole afunga mabao 6 huyu bwana Neymar Santos. Umezungumzia Okocha, tulikuwa naye Dortmund wajua.
Kocha, sema pole pole. Picha sizioni.
Picha zipo na tutakuwa na makala yake hapo kesho inshallah, au sio?
Majaliwa.
Na tuendelee mbele, ni wafungaji bora. Neymar mfunga mabao 6 tumeona hapo. Hurricane, the Hurricane. Jamaa akifunga Hurricane! Angalia the Hurricane afunga mabao 6 somo.
Ya Neymar.
Yaani wako sako kwa bako na nani? Neymar.
Na tulimuona ugenini dhidi ya Dortmund, alifunga nyumbani dhidi ya Dortmund, alifunga Real Madrid akafunga.
Tottenham Hotspur.
Ni mchezaji mzuri, abahatishi, na naona yuko fomu, alikuwa na jeraha kidogo limepona, yuko katika hali nzuri sana Harry Kane. Ingawaje ligi wamekuwa akisuasua, upo uwezekano Hasani, ukiangalia kijana na haswa hii awamu ya makundi Ndio huwa nafasi nzuri ya kufunga magoli.
Naam.
Unajua Neymar alikuwa chini sana, lakini angalia mambo ambayo aliyafanya dhidi ya Celtic nyumbani na ugenini.
Alikuwa chini, naam. Nyumbani na ugenini, naam.
Unamuona mabao sawa na Harry Kane.
Tuendelee mbele, ni klabu bingwa bara Ulaya, mpenzi mtazamaji. Najua mashabiki wa Arsenal nasema don't look. Nyinyi msubiri hadi Alhamisi. Ni Wissam na Wissam Ben Yedder.
Sevilla
Chezea klabu ya Sevilla pia amfunga mabao 6.
na huyu ukimwona huyu kijana nakumbuka haswa haswa mechi za Sevilla dhidi ya Liverpool, klabu bingwa. Kumbuka Liverpool walikuwa wanaongoza mawili nyumbani, hawa vijana wakarudi 2-2. Kisha ugenini Liverpool walikuwa na mangapi? Matatu. Hawa vijana walirudi wakasawazisha yote matatu, walikuwa mojawapo wafungaji na inaifanya Sevilla kuwa na nafasi kubwa ya kufuzu leo kwa kumtegemea Ben Yedder katika ufungaji wa magoli.
Hii timu hii, kunradhi, hii timu ya Sevilla huwa ni kana vigogo katika dimba ile la Europa.
Naam.
Lakini msimu huu unaonekana klabu bingwa pia
Klabu bingwa pia wamo na Liverpool ndio imewaregesha. Manake wao wanacheza na kesho dhidi ya Maribor, wanahitajia sare.
mchezoni. Naam. Sare tu.
Na kama walivyocheza dhidi ya Liverpool, maona pia weekend walipata ushindi wa 2-1 dhidi ya Deportivo de la Coruña. Sevilla kama ulivyosema, Europa huwa kombe lao wao na kina Lyon, kina Ajax na wakalitua. Klabu bingwa wanakuja ki Spurs. Hamwaoni lakini wapo.
Na
Mtashtukia kwenye draw, wamo kwenye nyungu.
tuko ndani, ndani.
Na
Naam, Somo, asante sana. Nichukue habari mbili tatu kisha nipitie rafa alafu nichukue kauli yako ya mwisho, sio?
Para neno.
Naam, wanachama wa kamati ya kimataifa ya Olimpiki walikutana jijini Lausanne kutoa uamuzi kuhusiana na kupigwa marufuku kwa nchi ya Urusi kushiriki michezo ya Olimpiki itakayoandaliwa Pyongyang. Mashirika yanayopigana na utumizi wa madawa ya kusisimua misuli pamoja na baadhi ya wanariadha yanaunga mkono hatua hiyo ya Urusi kupigwa marufuku kushiriki michezo hiyo.
No, but it was really nothing. Only
Mchezaji mpira wa vikapu Stephen Curry alizoa alama 31 na akapata jeraha lililomtoa uwanjani huku timu ya Golden State Warriors ikijikakamua katika awamu ya pili na kuitoa timu ya New Orleans Pelicans kwa vikapu 125 dhidi ya 115.
James instead of defending him. Grant weaving into the lane and then kicks it back outside. And that jumper good by Reddit ahead to Wade. Wade accelerates. Wade right on in and scores.
Well, they got the switch they want now.
Kicks it out. Korver. Wade. You see Korver readjust. Wade spinning on Markkanen. Fires one and scores. Markkanen staggered around in there and back to Kris Dunn. The second-year player out of Providence finds Portis.
Dereva wa magari aina ya langalanga ambaye ni bingwa mara nne kwenye timu ya Mercedes, Lewis Hamilton alipokea tuzo mbili kwenye hafla ya tuzo ya Autosport iliyoandaliwa jijini London. Hamilton alitajwa kama dereva bora kimataifa na pia kama dereva mkakamavu nchini Uingereza. Hii ni mara ya tano kwake kupata tuzo hizo.
Be here this evening, but ladies and gentlemen, Lewis Hamilton has sent this message.
I wanted to send a message to thank Autosport and to thank all the fans for voting for me for this season. It's been a long, long journey, and I remember being at the Autosport in 1995 the first time, so it's great to see that it's still going, still doing wonderful things, and still reporting great news to the world. And I just wanted to congratulate all the nominees and all the other winners that are there this evening. Congratulations on your years, and I hope that you have an amazing Christmas coming up, and I wish you all the best for 2018. Let's keep raising the bar, let's keep pushing. It's great to see England producing such great talent still. And yeah, I hope to see you guys some other time.
Kantet Anthony anasema home win Bayern. Nelson Ndungu anasema Paris Saint-Germain all the way.
Clinton Wafula Simiyu anasema both teams are strong, so there are goals in both teams. James anasema PSG. Wanaisema kule Bayern Munich kwamba sio James ni James Rodriguez. Agola Jack anasema PSG will win. Michael Marcus anasema Bayern itashinda mabao 2-1. Calvin Odero anasema Bayern Munich win. DJ MTK underscore music underscore plus 254 anasema draw. Sean anasema PSG. Ernest Warikoe anasema je, mtaonyesha michuano hii? Tutaonyesha michuano ya klabu bingwa bara Ulaya. Ernest Warikoe usijali. Josephat Mwanzo Chalo anasema Bayern Munich will take it. VC mama ni ama anasema what happened to KTN airing these matches at least once a week? Tutaonyesha michuano. Lakini anasema piga upatu Bayern Munich kutamba. Rogers Kogo anasema Bayern Munich to win. Kefa Bosire Nengo anasema mie naipigia upatu Paris Saint-Germain kutamba leo usiku. Dennis Makori PSG, Nathan Ureno, Ureno tena. Ureno. Adura Vansami nampa Bayern upatu kushinda leo, lakini itakuwa mechi ngumu sana kwao. Bethuel Mashia anasema hiyo mechi ni over 22-5 ama PSG win. Neymar Junior anytime, any day, anywhere, any place. Dan Mufti Dan Pai anasema PSG atatamba somo. Ki PSG, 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 PSG.
PSG na kinachojitokeza sana, mimi husema siku zote mpira udunda. Chochote kinawezekana, na ukiangalia klabu bingwa barani Ulaya, hawa ni magwiji, ni vigogo kutoka mataifa yao.
Naam.
Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea. Unakumbuka weekend PSG imefungwa na Strasbourg, Real imekwenda sare ugenini, Valencia imefungwa ugenini kwa mara ya kwanza. Tuliona Spurs ikifungwa na Leicester ikienda sare ugenini, na hata klabu bingwa kabla hapa tuliona Porto ugenini ikaifunga Monaco, na Monaco ilihitajia nini? Ushindi kuendelea mbele.
Ushindi.
Unakumbuka Borussia Dortmund nyumbani ikifungwa na Spurs, Atletico Madrid kapata ushindi dhidi ya Roma. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea usiku wa leo, na kama alivyosema hiyo PSG inaweza ikamshangaza Mjerumani nyumbani ikamfunga kwa mara nyingine. Uwezekano upo mkubwa sana.
Adams Chiro anasema naitwa Adams, napigia upatu PSG, tutashinda PSG 2, Bayern Munich 1. Mura Leon anasema je, mtapeperusha mechi gani? Tutapeperusha michuano ya klabu bingwa bara Ulaya, tupo bana. Tusikie kauli zenu na bila shaka tutaangazia. Kenneth Magua anasema Bayern bao 1, PSG 3. Fuad Ismail anasema I think PSG will win with numerous goals but I can't predict how many goals they will score. Kauli ni nyingi hapa. Fidel Kim, Bayern Munich hoye.
Watashangaa, Hassan, watashangaa.
Somo leo mwangazia mchuano gani yenye Radio Maisha tuko mbele pamoja.
Ndio maisha kwa Man U dhidi ya CSK.
Man U dhidi ya CSK.
Ya CSK usiku wa leo, maana sisi wajua tuangalie utafiti ni mashabiki wa timu gani wao wenyewe huamua. Sisi bwana ni demokrasia.
Sio Mkangai.
Mkangai huamua dozi dozi.
Mpenzi mtazamaji, asante sana, asante sana kwa muda wako. Niwie radhi kama iwapo kidogo huku sikia vizuri baadhi ya sentensi, maongezi ni kutokana na homa ambayo nafikiri niliipata kule Ujerumani. Winter anasema kule.
Basi kama ni Ujerumani itabidi uende waone mababu kule golini.
Tupatane papa hapa kwa makala mengine tukiangazia matokeo yote na matukio ya michuano ya klabu bingwa bara Ulaya ambayo yatakuwa mfanyika leo usiku. Kwa heri kwa sasa.